You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper toka 254 nchini Kenya, Khaligraph Jones, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa yupo real. Vitu vya ufahari ambavyo anavi-own kama star ni pamoja na magari aina Range Rover. Huyu jamaa ukimwona a cruise na Range nyeupe, basi utamwona na cruise na Range nyeusi. Sasa siku ya jana alitangaza kuendorse kupitia moja ya kampuni ya kucheza kamari, yani betting, huko nchini Kenya itwayo 22 Bet. And baada ya kufanya utambulisho, yani ya kuwa yeye ni balozi, alipata nafasi ya kujua na waandishi wa habari, na moja kitu ambacho aliulizwa ni kile ambacho alikiandika msanii kutokea hapa nchini Tanzania Harmonize, ambapo kwenye Insta story yake alisema kuwa kama wewe ni msanii kutokea hapa Afrika Mashariki, haujawahi ama haumiliki gari aina Range, tafadhali usiongee na mimi. Kumbuka magari aina ya Range ni kama watoto wangu, so wewe haupo kwenye level za watoto wangu, na gari lolote aina ya Range ambalo unaliona hapa mjini basi yamekuwa inspired na mimi. Sasa hapa waandishi wa habari wakamuuliza rapper Khaligraph Jones juu ya hiki ambacho alikiandika msanii Harmonize kuwa ana kipi cha kusema juu ya kauli ya msanii Harmonize kuwa kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na hauna ama hujawahi kuwa na gari aina Range Rover usimwongeleshe. And Khaligraph Jones reaction yake ikawa ni positive kwa kusema kuwa yeye ndiye msanii wa kwanza kutokea 254 nchini Kenya kumiliki gari aina ya Range Rover na kuwa ameanza kumiliki magari ya aina hayo kwa mwaka wa 2017, yani zaidi ya miaka 6 iliyopita, na kuongeza kuwa gari aina Range alilipata kupitia kwenye muziki, na kusema kuwa yeye na Harmonize wanaweza kuongea na kukaa kwenye meza moja kutokana na kuwa wapo kwenye hizo levels za magari aina ya Range kama owners kwa wasanii wa hapa Afrika Mashariki. Unafahamu pia wawili hawa wana ushirikiano wa kazi ya Kwame, single ya msanii Khaligraph Jones akiwa amemshirikisha Harmonize, na kipindi ambacho Khaligraph Jones alifunga safari kutokea nchini Kenya kuja kushoot video collab yao, msanii Harmonize alikuwa akimtembeza, kuna sehemu alienda kufanya shopping, alikuwa anamdrive kwenye gari aina ya Range, na hii ni positive treatment ambayo alimfanyia rapper huyo alipotua hapa nchini Tanzania. So sikia hiki ambacho Khaligraph anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Manager.
Khaligraph, tukimalizia swali ya mwisho, Harmonize amesema, alipost akasema wasanii wa East Africa kama una Range Rover msimuongeleshe. Any comments to your fellow East African musicians concerning that?
Je, uko na Range Rover? Yeye mwenyewe ako na Range Rover.
Mimi nilinunua Range Rover yangu ya kwanza 2017. What do you mean? Mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kununua Range Rover na mziki. Mimi ndo nilikuwa msanii hapa Kenya and they know that. Mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza of music nikachanga to do nikanunua Range in 2017, unaona? But I mean that is his, if he feels like he doesn't want to talk to people wale wana Range Rover ni sawa. Mimi tutaongea na yeye sababu mimi si unajua ni nini. But mimi yani haijalishi kama unatembea, mimi ongea na mimi tu yani. Yeah, mimi sijaweka limitations.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.